Mipango mingine zaidi kwenye muziki wako, tukiachana na hii kazi yako ambayo unaita Wangu wa kwako peke yako, mipango mingine zaidi kwenye muziki wako ni ipi?
Ndio. Mipango iko mingi. Kwanza nataka kuna level fulani hivi ambazo maybe naweza kusema level za kina Zuchu, Nandy, kuna level fulani hivi yani kwenda international zaidi.
Oh, yeah.
Yeah, lakini kwanza ningeanza kwanza kwa ndani ya nchi yangu mimi kama mimi kwamba watu wanifahamu, and baadaye inshallah mambo yanavyozidi kwenda na nazidi kufanyaje kukua zaidi. Yeah.
Tumemtaja Zuchu, tumemtaja Nandy, inawezekana ni watu ambao tunawishi sana kufanya nao kazi.
Inshallah kama itatokea sawa.
Yupi aanze hapo kati ya Zuchu na Nandy?
Yeyote, kwa sababu wote nawapenda na wakubali. Nawasikiliza. Kwa hiyo nina cha kujifunza kupitia wao.
Kipi zaidi ambacho Waina amejifunza kwa Zuchu au Nandy?
Kwanza kujiamini, nidhamu na vinginevyo, lakini sana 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 kumwamini, kuamini kwamba yani Mungu anaweza akakufungulia wakati wowote na saa yoyote, na ukishakuwa na nidhamu basi mimi naamini kupitia hiyo nidhamu inaweza ikakufikisha mahali fulani.
Yes. Oh, yeah. Bane, bado tuko na Waina, tunapiga naye story hapa kwenye Spotlight ya ST Bongo. Sasa Waina, hebu tupite kidogo na ile Wangu ile.
Naam. Nikianza verse ya kwanza.
Yoyote tu ile.
Nawaona mnapambana sana kutushusha, mtasubiri sana kuachana, labda pange rabana, karoge mkinama huku mkichutama.
Spotlight.